الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyotangulia ustadhi katika yale ambayo ametueleza juu ya vikao hivi vya kheri, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe yale ambayo ametuahidi kupitia maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tujalie uvumilivu na ikhlas katika kikao hichi na vikao vingine vya kheri. Nasaha zangu katika majlisi yetu hii ya leo na majlisi hii baina al-maghrib wal isha yatakuwa katika msingi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyosimuliwa na sahabiyun jalil Abdurrahman ibn Sakhrat ad-Dawsi Abu Hurairata radhiyallahu anhu, na hadithi ambayo ameitaja Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake fi kitabu al-Anbiya, babu ma dhukira an bani Israil. Lakini pia ameitaja hadithi ya Imam Muslim katika sahihi yake fi kitabu al-Imara, babu wujubu al-wafa bai'atu al-khulafa al-awwal fal-awwal, hadithi ambayo amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kanat banu Israila tasusuhum al-anbiya, walikuwa wana wa Israeli wakiongozwa na manabii. Kullama halaka nabiyun, kila anapokuwa amekufa nabii, khalafahu nabiyun, anafuatia kuja nyuma yake nabii mwingine. Wa innahu la nabiyya ba'di, na hakika hapatakuwa na nabii mwingine baada yangu mimi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wasayakunu khulafa'un fayakthurun, na watakaokuwa baada yangu ni viongozi, makhalifa, watawala, na watakuwa wengi. Qalu fama ta'muruna, masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni lipi ambalo unatuamrisha sisi tufanye nini? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, fu bai'ati al-awwal fal-awwal, tekelezeni bai'a ya khalifa mmoja baada ya khalifa mwingine. Khalifa huyu akija mumpe bai'a, atawale kwa muda atakaotawala.
Na atakapokuja mwingine mtampa bai'a kwa muda wake, na msigonganishe bai'a ya makhalifa wawili, mkampa bai'a huyu na wakati huo huo mkampatia bai'a mwingine. A'tuhum haqqahum, ninyi hao makhalifa watakaokuja baada yangu, hao viongozi watakaokuja kutawala baada yangu, a'tuhum haqqahum, wapeni haki zao, ninyi wapeni haki zao. Fa inna Allaha sailuhum, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza wao amma star'ahum, juu ya yale ambayo aliyowapa usimamizi na uangalizi kwa raia. Kwa hivyo maelekezo haya ni maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaamini sisi ahli sunnati wal jamaa salahu dini wa dunia, mafanikio yetu ya dini, mafanikio yetu ya dunia yanapatikana kwa sisi kuwafik, kufuata na kulazimiana na muongozo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi hii kuna maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini mimi nitataja baadhi ya maneno machache katika wakati huu mfupi wa baina al-maghrib wal-isha. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi qawlihi alayhi salatu wassalam tasusuhum al-anbiya. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Sharh Muslim anasema juu ya kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa Banu Israila tasusuhum al-anbiya ay yatawallawna umurahum, walikuwa hawa manabii wa Bani Israila wanayasimamia mambo yao, wanayasimamia mambo ya raia wao, kama tafaalu al-umara, kama wanavyofanya watawala viongozi, walwulatu birraiya, na wale wasimamizi wa nchi au watawala wanayofanya kwa raia wao. Manabii ndio waliokuwa watawala katika Bani Israili, na manabii ndio waliokuwa wasimamizi katika Bani Israili, wakiyasimamia mambo ya raia wao, lakini pia kama wanavyofanya umara na alwulatu, maamiri na watawala katika kuwasimamia raia wao, ndivyo walivyokuwa manabii wakisimamia mambo kwa raia katika Bani Israili. Maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yametupatia picha ya kwanza kwamba neno siasa ni neno lililobeba maana ya uongozi, na ni neno ambalo limekaa katika mtazamo wa kuangalia islahu shay, namna ya kusuluhisha kitu, kukirekebisha kitu, kukiangalia kitu na kukiweka katika nidhamu na utaratibu mzuri. Na neno hili la siasa ni neno ambalo limetumika katika maana nyingi kwa watu, wazungumzaji na wasemaji mbalimbali, na kila mmoja akalitumia katika lugha na maslahi yake binafsi. Na siasa ni alqiyamu ala shay'in bima yaslahuhu, kusimamia kitu kwa ile namna ambayo itakifanya kile kitu kiwe vizuri, kitangamae, kiwe katika sura nzuri. Kwa hiyo mitume walikuwa wanazisimamia jamii, mitume walikuwa wanasimamia raia, sio katika maslahi ya dini peke yake, bali hata katika maslahi ya dunia yao. Na ndiyo maana dini haikufupika kuangalia maisha ya mtu. Tunaposoma dini, tunasoma dini Tunasoma namna ya kula, tunasoma namna ya kuvaa, tunasoma namna ya kulea, tunasoma namna ya kuamiliana, tunasoma namna za biashara, tunasoma namna za ushirika, tunasoma namna nyingi. Kwa maana dini ya Kiislamu ni shamil, imeenea na mazingira yote ya mwanadamu yameelekezwa katika dini. Na Muislamu hana mapungufu katika dini. Muislamu hana mapungufu katika dini yake. Kwa hivyo basi tunaposema neno la kisiasa, tuna maana siasa katika dini ni usimamizi wa kitu katika kukitengeneza na kukisuluhisha katika sura iliyokuwa nzuri. Na ni neno ambalo likitumika katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam likiwa na maana ya uongozi na utawala, kama walivyokuwa likitumika katika hadithi tuliyosoma mwanzo inayoonyesha kwamba Banu Israila walikuwa wakitawaliwa ama wakisimamiwa na manabii, na kila anapokufa nabii basi anakuja nabii mwingine. Hii ni nukta ya kwanza. Na nukta ya pili, siasa imegawanyika katika namna tatu kama walivyoeleza ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala. Siyasatun shar'iyya, ya kwanza ni siasa ya kisheria ambayo walikuwa wakiitumia mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na ni siasa waliitumia khulafa'ur rashidun, makhalifa wema waongofu. Na sehemu ya pili ni siasatul mubaha. Siasatul mubaha ni siasa ambayo ilikuwa ikisimamiwa na wafalme katika daula za Kiislamu kama daulatu al-Umawiyya na daulatu al-Abbasiyya, daulatu al-Uthmaniyya. Yakawemo mambo ambayo viongozi wameyapanga, wameyaweka na wakayaona yana maslahi kwa raia, kwa sababu yanaendeleza mafungamano mazuri baina ya raia na watawala wao na kuangalia islahi ya maisha ya raia. Lakini kuna sehemu ya tatu ya siasa inaitwa siasatun shaytaniya, ambayo ni siasatu al-kidhb wal-khidaa wal-khiyana, siasa iliyojaa uongo na siasa hii ya kishaitani ambayo ni mukhalifatu lilkitabi wa sunna, siasa ambayo imekhalif Qur'ani na siasa ambayo imekhalif sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nayo ni siasa ambayo ni ya kishaitani, haina kheri wala haina maslahi kwa wanadamu au kwa Waislamu, bali inazidi kuwaweka mbali na Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo inawaweka mbali na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika mambo ya kusikitisha zaidi katika umma wetu huu tuliokuwa nao, kumepatikana wasemaji na wazungumzaji ambao sauti zao zinaenea katika jamii zikiwa na lengo za kuingiza watu katika maangamio ya kuingia katika siasa za kishaitani na kuwahimiza watu kushiriki na kusaidia katika siasa za kishaitani, jambo ambalo lina khalif muongozo, lina khalif maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuyaendea maslahi na mafanikio ambayo wanadamu wanaweza kuyapata kwa wao kushikamana na kulazimiana na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamekuja katika kuelezea maslahi na faida kubwa inayopatikana katika maisha haya ya dunia, maisha ambayo hayapati salama kama hakuna usimamizi na kama hakuna utawala. Haijalishi uwe ni utawala wa halali ama uwe ni utawala wa haramu. Allah ameiweka nidhamu na fitra ya mwanadamu inahitaji kusimamiwa. Usiku mmoja usiokuwa na mtawala au usiku mmoja wenye mtawala dhalim fasik ni bora zaidi kuliko kukosa mtawala katika usiku huo. Fasadi itakayoenea na shari ni kubwa zaidi kuliko kuwepo kwa ule mtawala muovu.
Imesihi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoielezea Auf ibn Malik radhiyallahu anhu, na hadithi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea al-Imamu Muslim anasema, khiyaru a'immatikum, wabora wa viongozi wenu, alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, wabora wa viongozi wenu ni wale ambao nyinyi mnawapenda na wao wanakupendeni. Hao ni viongozi wenu wabora. Wayusalluna alaykum wa tusalluna alayhim, nyinyi mnawaombea dua na wao pia wanakuombeeni dua. Washiraru a'immatikum, na wabaya wa viongozi wenu, alladhina tabghadunahum, ni wale ambao nyinyi mnaochukia, lakini pia nyinyi mnaochukia, wayabghadunakum, na wao pia wanakuchukieni. Nyinyi mnaochukia na wao wanakuchukieni. Watal'anunahum, nyinyi mnawalaani, wayal'anunakum, na wao pia wanakulaanini. Hawa ni viongozi wabaya. Viongozi wazuri ni wale ambao nyinyi mnawapenda na wao wanakupendeni. Nyinyi mnawaombea dua na wao wanakuombeeni dua. Na viongozi wabaya, viongozi wenu wabaya ni wale ambao nyinyi mnawachukia na wao wanakuchukieni, na nyinyi mnawalaani na wao pia wanakulaanini. Haya maneno Mtume alayhi salatu wassalam alipoeleza kwa masahaba zake, wakamwambia, qila ya Rasulullah, wakasema masahaba kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, afala nunabidhuhum bisayf, kwa nini tusiondoe kwa upanga hao viongozi ambao hawatupendi na sisi hatuwapendi, viongozi ambao wanatulaani na sisi tunawalaani, kuna faida gani ya kukaa nao hao? Kwa nini tusiwaondoe kwa upanga hao? Faqala la, Mtume akasema hapana. Pamoja na kwamba ni viongozi wabaya, hawawapendi na nyinyi pia hamwapendi, wanakulaanini na nyinyi pia mnawalaani, hamruhusiwi kuwaondoa kwa upanga. Ma aqamu fikum as-salah, muda ambao wanakusimamishieni swala, hawajaziingilia ibada zenu, hawajakukatazeni kusali, hawajaizuia misikiti yenu, nyumba zenu za ibada. Ma aqamu fikum as-salah, midamu wanakusimamishieni swala, basi hao endeleeni kuwavumilia. Wa idha ra'aytum min wulatikum shay'a, mutakapoona kwa viongozi wenu jambo, tunkirunahu, nyinyi mwalipinga hilo jambo, mkaona kwa kiongozi wenu kunafanyika jambo ambalo nyinyi hamlipendi, faqrahu amala, chukieni lile tendo lake analolifanya, lichukieni lile tendo mnalolifanya. Wala tanzi'u yadan min ta'a, na wala msithubutu kuondoa utiifu wenu kwa kiongozi wenu. Haya ni maelekezo anayotoa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwongozo huu hautoki kwenye maisha ya mwanadamu. Haijalishi atakayeshika huu mwongozo awe ni Muislamu atapata salama, na awe ni kafiri pia atapata salama. Naeleweka vizuri? Ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kiongozi ni dhalim, kiongozi ni muovu, anatulaani na sisi tunamlaani, hatumpendi na yeye pia hatupendi, lakini midamu tunaswali. Hebu angalia, Mtume kataja faradhi moja tu, midamu anakusimamishieni swala, basi msithubutu kumuondoa. Hili ni moja katika maslahi ambayo ni maslahi makubwa sana, ni maslahi yamebeba lengo la nyinyi kuletwa hapa duniani. Midamu mwatekeleza wajibu mliopewa na Mola wenu wa kuabudu, Basi hayo yanayoharibika na huyo kiongozi acheni, na yale yanayokudhulumuni kiongozi huyo mwacheni. Naomba mnielewe vizuri haya maneno na tushirikiane katika kuyaelewa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idha ra'aytum min wulatikum shay'an tunkirunahu, mtakapoona kwa viongozi wenu, kwa watawala wenu mambo mnayoyachukia. Tunayaona sisi au tunayaona? Tunayaona. Mkiona kwa viongozi wenu mambo msiyoyapenda, wanadhulumu, hawatendi haki, lakini midamu mnapata nafasi ya kuswali, fakrahu amala, ichukieni kile kitendo chake, kichukieni kile kitendo chake. Kitendo gani? Anachokifanya katika maasi, anachokifanya katika dhulma, anachokifanya katika fasq, kichukieni kile kitendo. Wala tanzi'u yadan min ta'a, msithubutu kujitoa kwenye tawala yake, msithubutu kuondoa utiifu wenu kwake. Haya maneno ameyazungumza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nafasi yake, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na Mtume amechunga maslahi ya umma. Hadithi kama hizi ziko nyingi sana. Mfano wake ni ile hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, ambayo Hudhaifa anasema kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Walikuwa watu wakimuuliza mtume mambo ya kheri, na mimi nikawa nikimuuliza mtume mambo ya shari, nikiwa nachelea nisije kuingia katika mambo ya shari. Kwa Hudhaifa akawa anaulizia shari. Miongoni mwa maneno Hudhaifa alimuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam, alimwambia hivi: wa hal ba'da dhalika alkhairu min shar, hivi baada ya hiyo kheri uliyoitaja kuna shari? Kheri iliyokuwa imetajwa pale nyuma ni kheri ambayo sio ya sawa, ni kheri yenye uchafu. Sasa hiyo kheri imekhalifu sunna, hiyo kheri imekhalifu huda. Sasa kheri hiyo tushaijua kuwa ni mbaya, ni chafu, tunawajibika kuyaondoa mabaya yaliyo ndani ya kheri. Swali langu, baada ya hiyo kheri kuna shari? Qala na'am. Tumekwambia ndiyo. Du'atun ala abwabi jahannam, na katika riwaya nyingine du'atun ila abwabi jahannam, kutakuja walinganiaji. Walinganiaji hawa wako kwenye milango ya moto wa jahannam. Man ajabahum ilaiha, yule atakayewaitikia da'wa yao, atakayekubali ulinganiaji wao, akazipokea rai zao, qadhafuhu fiha, watamtupia motoni, hana pa kuingia zaidi ya motoni. Hudhaifa akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sifuhum lana ya Rasulullah, tuelezee wasifu wao wakoje hao walinganiaji, tuelezee wasifu wao. Qala hum min jildatina, Mtume akasema hao ni katika sisi, ni wenzetu, wanadamu wenzetu, Waislamu wenzetu. Wayatakallamuna bialsinatina, wanazungumza lugha tunayozungumza sisi, lugha wanayozungumza na sisi tunayozungumza. Kipindi kigumu sana, Yani kama ni aya na yeye anasoma aya, kama ni hadithi na yeye anasoma hadithi, kama ni Kiarabu na yeye anazungumza Kiarabu, kama ni ndevu na yeye ndevu wanazo, kama ni kusema wewe ni mtu wa sunna na yeye anasema na mimi ni mtu wa sunna. Pagumu sana hapo, panahitaji umakini, panahitaji kutuliza kichwa na kumuomba Allah tawfiq na sadad. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa, lazima kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Hudhaifa, anauambia umma, hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Hudhaifa akamwambia Mtume, fama ta'muruni in adrakani dhalik, ni lipi unaloniamrisha mimi nikidiriki hali hiyo? Qala, Mtume akamfundisha akamwambia, talzam jama'ata almuslimina wa imamihim, lazimiana na jamaa ya Waislamu na kiongozi wao. Yule kiongozi ambaye Waislamu wameshampa bai'a, Waislamu wameshamkubali, kaa naye. Tushasoma kule nyuma, akiwa ni mwema na akiwa nani, na akiwa ni muovu. Tufahamiana vizuri, tuwe ni bai'a na usitoe bai'a juu ya bai'a nyingine. Amekuja mtu ataka bai'a, anatangaza sera zake, sasa tunayo bai'a nyingine tayari, hatuwezi kutoa bai'a mbili kwa kiongozi mwingine. Lakini muovu huyu anafanya moja, anafanya mbili, anafanya tatu, anafanya nne. Katuelekeza Mtume, fakarahu amala, kichukieni kitendo chake anachokifanya, wala tanzi'u yadan min ta'a, sisi hatukuungi mkono. Sasa Hudhaifa, talzam jama'ata almuslimina wa imamihim. Hudhaifa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in lam yakun lahum jama'atan wala imam, kama hakuna jamaa ya Waislamu wala hakuna imam, nifanye nini? Qala fa'tazil tilka alfuraqa kullaha, jitoe kwenye hayo makundi, usiwe mshiriki wa kundi lolote midamu limekuja kupambana na utawala huu, usiliunge mkono. Walau an ta'udda bi asli shajara hatta yudrikuka almaut wa anta ala dhalik, usitoki hapo katika hiyo hali. Katika hadithi ya Abi Salama katika Sahihi Muslim, Hudhaifa alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swali hilo hilo. Mtume akamwambia, shari itakayokuja, yakunu ba'di a'immatun, baada ya kuondoka mimi patakuja viongozi, la yahtaduna bihudaya, hawataongoza kwa muongozo wangu, wala yastannuna bisunnati, na wala hawataufuata mwenendo wangu. Ni viongozi. Wasayaqumu fihim rijalun, katika pote lao kutapatikana viongozi, watu, qulubuhum qulubu shayatin, nyoyo zao ni nyoyo za mashaitani, fi juthmani al-ins, katika viwiliwili vya wanadamu, lakini ni viongozi wamezibeba sura za uovu, au sio hivyo? Hawaongozi kwa mwongozo wa Mtume, hawazifuati sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyoyo zao ni nyoyo za mashaitani. Shari gani nyingine imebakia hapo? Si shari zimeshaenea? Kama mtu ni mwanadamu na moyo wake ni wa shaitani, unatarajia kuna wema gani unatoka kwake? Kuna kheri gani itapatikana kutoka kwake? Lakini Mtume akaishatuambia kwenye hadithi ya Auf ibn Malik, ma aqamu fikum as-sala, midamu wanakusimamishieni swala, Basi tumefahamiana vizuri. Hapa Mtume anamwambia Hudhaifa, watakuja viongozi hawataongoza kwa muongozo wangu, hawatazifuata sunna zangu, na katika mapote yao hao viongozi patapatikana watu nyoyo zao ni nyoyo za mashaitani katika viwiliwili vya wanadamu. Hudhaifa mwambia Mtume, famata amuruni in adrakani dhalik, unaniamrisha nini mimi Mtume, nifanyeje hapo watu kama hawa? Tasma wa tuti lilamir, msikilize na umtii kiongozi. Usia wa Mtume. Huyu Mtume anamwambia Hudhaifa amtii kiongozi dhalim au ni kiongozi mwema? Huyu ni dhalim, msikilize na umtii. Wa in duriba dhahruka, hata kama utapigwa mgongo wako, wa ukhidha maluka, na ikachukuliwa mali yako, tasma wa tuti, sikiliza na utii. Ni dhulma ya hali ya juu hiyo, na ni shari ya hali ya juu, lakini mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio mwongozo wenye tiba na ndio mwongozo wenye manufaa, na Waislamu hatutakiwi tutoke nje ya mwongozo huo, kwa sababu ndio kuna salahu dunia wal akhirah, mafanikio ya sisi kusalimika na fitna na shari duniani na akhira ni katika mwongozo huu. Ikiwa hali iko namna hii, haya ndiyo maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna lugha ambayo inazungumzwa na huyu kijana anayezungumza kwenye mitandao Muhammad Bachu, kwamba juu ya suala la kutumia kauli ambayo mimi nilipata kuizungumza katika mihadhara yangu iliyopita ya wakati huo. Tunazungumza mambo haya ya kuyabainisha mambo ya makhawarij na shari zao na kujiingiza kwa baadhi ya Waislamu katika michakato ya kupambana na serikali, lakini kufanya maandalizi ya kuandaa vijana kuingia bungeni na Waislamu kujipanga kuingia katika ushirika wa ugombea kwa sura ya dini, kwenda kuutetea Uislamu na kuusimamisha Uislamu, kwamba njia rahisi ya kusimamisha Uislamu katika dunia hii ni kuingia huko. Hata namkumbuka mmoja wao alipata kuzungumza ile lugha inayozungumzwa kwamba katika misemo ya Kiswahili, aliye juu mgoje chini, anaweza chini asishuke, unatakiwa umfuate huko huko juu. Kwa sisi Waislamu lazima tuingie kule. Na ikawa ni maneno ya kuhimiza. Zama hizo tulipata kuzungumza maneno mengi sana, na tukaizungumza kwa upana sana mambo ya siasa ya demokrasia, na tunaamini kabisa wanaozungumza sasa hivi kama huyu kijana, mimi naamini haijui demokrasia, mimi naamini haijui demokrasia, lakini kwa sababu hakuna anayezuiliwa kuzungumza, basi sisi tuna haja ya kuwakumbusha Waislamu na kuwanasihi Waislamu waweze kuwa na umakini katika kile ambacho wanakisikiliza kutoka kwa wazungumzaji. Katika shubha ambayo aliizungumza kwenye kikao chake kwamba sisi tunaingia katika uchaguzi kwa dharura, kwa sababu kuna kanuni za kidini ambazo zimewekwa juu ya kuangalia maslahi na mafsad. Tunakusudia kuondoa madhara makubwa na kuingia kwenye madhara madogo, kwamba tunaangalia akhafu dararaini, tunaangalia akhafu dararaini, na hili ni jambo tusipolifanya tutakuja kupata hasara, tutalia sisi na watalia Waislamu wote, na hata wenye kuzungumza pia watakuja kulia, kwa sababu atakuja kiongozi ambaye watu watakosa elimu, watu watanyimwa maji, watu watakosa matibabu, uhuru wa kuabudu utakuwa mdogo, watu watapitisha walevi, walevi watarahisisha pombe, watafanya kadha, watafanya kadha. Akatoa mifano aliyojaliwa kuitoa.
Lakini nukta ya msingi ni pale alipozungumza jambo la kielimu kwamba watu wanaingia katika nukta hii akhafu dararaini, lengo lao ni kuondoa madhara makubwa na kuingia wao kwenye madhara madogo. Kwa hiyo wanaingia kwenye madhara madogo kwa lengo la kuondoa madhara makubwa. Allah azza wa jalla ametuambia ndani ya Qur'an katika suratul Hajj juu ya watu kama hawa wanaowaingiza Waislamu katika maneno kama haya ya kutumia maneno ya haki katika kuitafuta batil, fa innaha la ta'mal absar, hakika si kwamba macho yao hayaoni, watu hawa ni vipofu, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini nyoyo zao ndio zimekuwa vipofu, nyoyo hazioni wala nyoyo hazingatii. Hakuna Muislamu asielewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Hakuna Muislamu hajaisikia hii aya kwenye masikio yake, na ni amri kutoka kwa Mola wetu subhana, msisaidiane, saidianeni katika wema na msaidianeni katika nini? Katika uchamungu. Mambo yanayokukurubisheni kwa Mola wenu saidianeni, mambo yanayokukurubisheni kwa Allah saidianeni, mambo yanayohusu maisha yenu nyinyi wanadamu saidianeni. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane juu ya madhambi, msisaidiane kwenye nini? Kwenye uadui. Ni nani Mtanzania anayeweza kuondoa uchaguzi demokrasia kwenye haya mawili, al-ithmi wal-udwan? Nani anaweza kuyaondoa? Yupo? Yani nani anaweza kuondoa al-ithmu, madhambi yanayopatikana katika haya hii mijumuiko na hizi kampeni? Nani anaweza kuondoa madhambi yanayopatikana katika demokrasia? Nani anaweza kuondoa uadui unaopatikana? Anaweza kuondoa? Tushuhudie sisi na tumeshuhudia mara nyingi, mtu wa chama hichi na chama hichi hawasemi, bali mtu haswali nyuma ya mwenzake. Kwa nini? Huyu mwana CCM kafiri huyu, kwa sababu ni CCM anakuwa na kafiri. Lakini wewe wa chama kingine ambaye unataka kuchukua nafasi ya mwana CCM unakuwa nani? Wewe ndio Muislamu, wewe ndio una haki ya kuswalisha, huyu hana haki. Wakafikia watu hawaoleani, wakafikia watu hawazikani. Na haya mambo yapo, yako wazi kabisa. Mwongozo wa Qur'ani, msisaidiane katika hilo. Ikiwa Allah akatuongoza hivi, halafu wewe unatuambia kwamba tunaingia sisi kwamba tunataka tuondoe madhara, tunaingia kwenye madhara madogo kwa ajili ya kuondoa madhara makubwa. Nani aliingia akafanikiwa kuondoa? Tajarubu lazima ipatikane. Lakini unaondoaje kitu ambacho ni hakika kwa kutumia kitu ambacho unakidhania kitakuwa? Unaondoa vipi wewe? Yaani mimi ni mgombea mathalan, mimi ni mgombea ishakaa madarakani, mmejua wizi wangu na mmejua wema wangu, au sio? Yaani mmejua uzuri wangu na mmeujua ubaya wangu. Halafu amekuja mwingine asema mimi nitakuja kuwa hivi na hivi na hivi, mimi ni hakika na yule sio hakika, si ndivyo? Si ndivyo? Nyinyi mnaondoaje mimi kwa kumleta msiyemdhania? Mnamdhania atakuwa hivi, lakini hamjui hakika yake. Na wangapi walikuja wakawaja kuwa ni wabaya kuliko waliokuja? Ni wengi zaidi. Kwa nini nyie mnaingia kwa kipimo kipi? Yaani una kipimo gani cha kumuona kwamba huyu ni bora kuliko ni huyu, huyu atakuwa na maslahi na sisi kuliko ni huyu? Wewe Muislamu una kipimo gani katika hili? Na hauna elimu ya ghaibu. Hii njia ya kumleta kiongozi mwadilifu kwa kutumia njia hiyo, hili ni jambo ambalo halipo katika sheria ya kisheria, halipo katika misingi ya kidini. Na sisi tunapohitajia kumtafuta kiongozi lazima tupite katika njia za kisheria, njia ambazo ametuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Halafu Allah hawezi kutuamrisha jambo alafu asituwekee njia ya kulifikia lile jambo.
Alipomleta mwanadamu duniani, alimleta mwanadamu na akatuambia kwamba atakuwa khalifa, au sio? Inna ja'alna fil ardi khalifa. Sasa tunataka kumweka khalifa katika ardhi, manake kumbe ukhalifa sisi ni asili yetu, au sio hivyo? Ukhalifa sisi kuwa viongozi ni asili yetu. Si baba yetu alikuwa khalifa? Si baba yetu Adam alikuwa ni kiongozi? Kwa sisi kiuongozi ni asili yetu, lakini asili hii itaondoka tutakapokuwa tumekwenda kinyume na njia za kuifikia asili hiyo. Na tukizipita zile njia za kufikia huo uongozi, tutapewa huo uongozi, lakini tukienda kinyume hatuwezi kupata. Tunafahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Hii ni ahadi ya Allah, na ahadi ya Allah ni ahadi ya kweli, wala haina uongo ndani yake. Kwa hiyo tukihitajia sisi istikhlafu katika ardhi, tuna haja ya kuingia kwenye demokrasia. Kwa yule mwenye mtazamo kwamba sisi tunaweza kuingia kule kwa ajili ya kufikia lengo hili na ahadi hii ya Allah, hii njia yake itakuwa ni njia batil na hawezi kupatia. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samaa. Kwa hiyo kumbe njia ya kupata maisha mazuri na njia ya kufanikiwa na njia ya kuondokana na dhiki na tabu ni sisi kuamini na kumcha nani? Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kupitia kiongozi sio njia, kwa sababu huyu kiongozi anaweza kuwa kiongozi mwema na anaweza kuwa kiongozi mbaya. Bali Mtume ametuambia katika hadithi nyingine ya Abdullah ibn Umar, kama alivyopokea Imam al-Baihaqi, alipokuwa akitaja yale mambo matano ya maasi na madhara yatakayopatikana kutokana na yale mambo matano, Mtume aliwaambia masahaba zake, ya ma'shara al-muhajirin khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Mambo matano mtakapodiriki kuwa na hayo mambo, na muomba Allah akuhifadhini na hayo mambo. Manake haya matano yakikupateni mtapatwa na haya matano. Lam tadhhar alfahishata fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Hautadhihiri uchafu wa uzinifu. Lam tadhhar alfahishata fi qaumin qat, hautadhihiri uchafu kwa watu hatta yu'linu biha, mpaka wakawa wanautangaza ule uchafu. Uzinifu na uovu unatangazwa, ulifanyika kwa siri ukawa unafanyika hadharani. Illa fasha fihim at-ta'un, ila kwao yataenea maradhi ya milipuko yanaenea kwetu, au sio? Wal auja'u, na magonjwa ambayo lam takun madat fi aslafihim, hayakuwahi kutokea kwa watu waliopita kabla yao. Sisi tunaishi nayo au hatuko nayo? Sasa unaposema tunataka tuondoe magonjwa, si njia tumeambiwa kwenye Qur'an, si njia tumepewa kwenye Sunna. Sisi ni wajibu wetu kurejesha umma katika hii njia. Watu waache maasi, watu waache uzinifu, watu waache uasharati, watu waache matusi, watu waache njia za kuyaendea haya. Lakini pia Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia, walam yanqusu almikyala walmizan, watu hawatapunguza vipimo vya kuuzia, mizani zao za kupimia bidhaa zao kwenye biashara zao, illa ukhidhu bisininati wa shiddati almauna wa jawri sultani alayhim, wizi wa kwenye mizani, vibaba na mizani za kuuzia. Watu watakapoanza kupunguza huko, ukhidhu bisinina, watapata kwanza ukame, wa shiddati almauna, watapata maisha magumu, wa jauri sultani alaihim, na viongozi wao watakuwa majeuri. Tukitaka viongozi wetu wasiwe majeuri, dawa yake itakuwa ni nini? Na Tupambane na wezi wafanya biashara, si ndio sisi wenyewe wafanya biashara raia? Kwa hiyo watu walipokuwa waovu wanastahili kupewa kiongozi jeuri ili awanyoshe, awarudishe kwenye njia. Sasa unaposema kwamba tunaweza kuondoa hizi dhiki kwa kuingia kwenye uchaguzi wa demokrasia, wewe unaenda kuiangamiza jamii ya Kiislamu, kwa sababu hiyo njia hakuizungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kuhusiana na kaida ambayo aliitaja akhafu dararaini, mimi nitapenda nikusomeni mashekhi maneno ya Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alipokuwa akifafanua hii qaida. Anasema katika kitabu Sharh al-Manzuma usul al-fiqh wa qawaidihi, asema al-mamnu'u yubahu lid-darurati, kitu kilichozuiliwa na sheria, kimekatazwa na sheria, kinahalalika kutumika kwa dharura, walakin bishartain, lakini kitahalalika kwa masharti mawili. Kitu ambacho sheria ya dini imekuzuia kitaruhusika kutumika kwa dharura kwa masharti mangapi? Masharti mawili. Ashartu al-awwal, sharti la kwanza, an natarra ila hadha al-muharram bi'ainihi, tuwe tumezidiwa kwenye hii haramu, yani tumekuwa sisi ni mutarra, ni watu ambao tumenyongeka, tuko taabani, tumezidiwa, tumeathirika na hii haramu yenyewe. Bimaana alla najida shay'an yadfa'u ad-darura, hatuwezi kupata kitu ambacho kinaweza kutuondolea hiyo dharura tena, illa hadha ash-shay'u al-muharram, isipokuwa hichi kitu ambacho kimekatazwa na sheria, kimeharamishwa. Fa in wujida siwahu, ikiwa patapatikana njia nyingine isiyokuwa hiyo ya haramu, fa innahu la yahillu, basi itakuwa sio halali. Walau indafa'at ad-daruratu bihi, hata kama ile dharura inaweza kuondoka kwa kuifanya ile haramu. Mnaelewa haya maneno? Mmuelewa shekhe na haya maneno? Tunatakikana sisi tuwe hatuna mbadala wa kuondoa ile dharura iliyotupelekea sisi kwenda kufanya kitu kilichokatazwa. Ikiwa patapatikana njia nyingine, basi sisi haturuhusiwi kwenda kwenye ile nini, ile haramu, hata kama kwa kuifanya kwetu itaondoa nini, ile dharura tuliyokuwa nayo. Kupiga kura ni haramu, kwa sababu ni kura katika demokrasia. Tunayemchagua anakwenda kuhudumia nini? Demokrasia, na ni msimamizi wa nini? Wa demokrasia. Na mfumo wake ni mfumo umejaa al-ithmu na umejaa al-udwan, umejaa madhambi na umejaa uadui, na maasi yanayopatikana katika haya mambo ni ya kufikia, yani hayahitaji mtu apewe maelezo, yako wazi. Sawa sawa. Sasa tunasema tunaingia kwa ajili ya dharura, tutakiwa tuambie ni dharura ipi tunayoingilia pale. Kama sasa hivi unatuambia tunaingia kwa ajili ya nini? Ya dharura. Tueleze tuna dharura gani sisi ya sisi kuingia kwenye hili jambo, kwenye ile hospitali zipo au hazipo? Zipo. Madaktari wapo, elimu ipo, mashule yanajengwa, ajira watu wanapewa, na barabara zinatengenezwa. Hatusemi kwa 100% wala hatusemi kwa 50%, tujalie ni 10% peke yake. Hivi tuna dharura ya barabara ya lami ili kuingia kwenye haramu? Tuna dharura gani sisi wakati huyu anayesema kwamba mimi nataka muda wenu niendelee, anatuambia nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili.
Na wanaokwenda kumuomba, pana tunaomba utufanyie hichi na hichi na hichi, anasema pia na hicho nitakifanyia kazi. Hebu tuambie wewe una dharura gani nyingine ya kwenda kufanya pale? Sijui kama Kiswahili mmenielewa. Mnataka mjitawale, mwe ni nchi yenye maamuzi. Kuna nchi ya demokrasia na maamuzi za Afrika? Hapa hatuijui dunia. Nchi za Afrika zina maamuzi ya demokrasia. Hiyo dunia haina maamuzi ya demokrasia. Si Netanyahu anaua watu kila siku? Hizo haki za binadamu zimeshafanya kazi gani? Amekamatwa. Si mauaji ya kimbali amefanya? Ameshtakiwa wapi? Nani kamkamata? Sasa kwa nini unakuja kuwadanganya Waislamu kupitia kitu ambacho ni wahamu? Yaani unakidhania kitakuwa. Alafu umemjuaje kama huyu aliyekuwepo hatoyafanya aliyoyaahidi kuliko huyu ambaye hajaingia akajua utamu wa sukari ulioko ndani yake? Una kipimo gani cha kuingiza Waislamu kuhamasisha hili jambo? Kwa nini usiwe muwazi tu kuliko kuitumia kaida hii katika jambo kama hili? Sasa hii dharura unayosema kwamba tunaweza tuseme tusipige kura, wapige walevi watupu. Kwani Zanzibar kuna walevi watupu? Na tujalie ni walevi watupu. Tanzania si ina katiba? Kuna kiongozi anaenda nje ya katiba? Lakini tujalie pia amekhalifu ile katiba, ametuzuia kuswali, ametuzuia kutangaza dini. Imetokea kwa kiongozi gani kulifanya hili? Wote waliopita kutawala Tanzania, nani ametokea kufanya hili? Na Mtume akatuambia tuchukie matendo yao, tusijiondoe katika utiifu. Ni mara ngapi umefanyika uchaguzi, serikali ikatangaza mshindi ni fulani, alafu watu wakapinga na wakatoka barabarani na wakafanya vurugu? Mara ngapi imetokea? Na watu wamedhurika na damu imemwagika. Haya ni madhara au ni maslahi? Si madhara haya. Wamedhurika watu wangapi? Kwa nini mlipoingia hamkutosheka na maamuzi yaliyotangazwa? Wasema kwamba tusipoingia tutakwenda kuadhibiwa na Allah. Ni Allah kuadhibu kwa demokrasia kivipi? Sasa hii ni batil. Kutumia kaida hii katika kuingiza hili jambo, hili sharti la kwanza lishavunjika, kwamba sharti hili halijatimia katika kipengele cha kupiga kura kwenye demokrasia. Tunafahamiana vizuri. Itabakia demokrasia, itabakia kupiga kura ni haki ya Mtanzania, ana khiari kuitekeleza na ana khiari kuto kuitekeleza. Usihusishe na dini. Ugomvi wetu sisi ni kuhusisha na sheria nini? Ya dini. Na usihusishe na kuondoa madhara. Na Waislamu hawawezi kuondolewa madhara kwa jambo linalokwenda kinyume na mafundisho ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ashartu thani, Sheikh Ibn Uthaymeen akasema sharti ya pili, an tandafi'a ad-darura bihi, tuhakikishe ile dharura itaondoka kwa kulifanya lile jambo. Fa in lam tandafi'a ad-darura bihi, ikiwa haitaweza kuondoka ile dharura tuliyoweza kuingilia kwenye lile jambo, fa innahu yabqa ala at-tahrimi, lile jambo litabakia kwenye uharamu wake na Waislamu hawataruhusiwa kulifanya. Wa in shakkakna, ikiwa katika kuliingia lile jambo kulifanya kuna mashaka, tunatilia mashaka, hal tandafi'u au la, je, kukulifanya kwetu kutaondoa yale madhara au hakutaondoa madhara? Fa innahu yabqa aidha ala tahrim, pia litabakia vile vile kwenye uharamu. Sasa tusaidie katika kutekeleza hili jambo, tuna hakika tunaondoa madhara au madhara yatabaki? Tukiwa tuna mashaka na hilo, basi lile jambo litabakia kwenye uharamu.
Wadhālika lianna irtikabu almahdhuri, na kwamba kufanya jambo lililotahadharishwa mafsadatun mutayaqina, ni madhara, ni uharibifu wenye yaqini. Wandifa'u ad-darurati bihi, na kuondoa dharura kwa kutumia jambo la haramu, mashkukun fihi, ni jambo linatiliwa mashaka. Wala yuntahaku almuharramu almutayaqinu liamrin mashkukin fihi, hairuhusiwi watu kuingia kwenye haramu yenye yaqini kwa jambo ambalo tunalitilia mashaka ndani yake, tutalipata ama hatutolipata. Wa min thamma, na kutoka hapo basi, yakhtalifu alhukmu fi rajulin ja'i'in, kuna tofautiana hukumu kwa mtu mwenye njaa, lam yajid illa maita, ambaye hajapata isipokuwa mzoga, kama alivyomtolea mfano Muhammad Bachu kwamba wewe uhai wako ni madhara makubwa, na kula nguruwe au kula haramu ni madhara madogo, sawa sawa. Kwa hiyo unaingia kwenye madhara madogo kwa kuondoa madhara makubwa. Sheikh asema hivi rahimahullahu ta'ala, wa min thamma, na kutokana na ufahamu huo tuliotangulia kuzungumza hapo nyuma na kutaja haya masharti mawili hapo, alhukmu fi rajulin ja'i'in, hukumu ya mtu ambaye, kwa mtu ambaye mwenye njaa, lam yajid illa maitatan, hajapata isipokuwa mzoga. Fahuna naqulu kul min almaita, hapo tutamwambia kula huo mzoga. Fa idha qala hadha intihaku lilmuharrami, akituambia kwamba ni kila mzoga nitakuwa nimekula haramu, qulna, tutamwambia halala laka lidharura, umehalalishiwa kula mzoga kwa dharura, sio desturi yako. Li'annahu laysa indaka ma ta'kuluhu siwa hadha, kwa sababu huna chakula zaidi ya huo mzoga. Wali'annaka idha akalta indafa'at ad-darurata bihi, na wewe utakapokula huo mzoga dharura itakuwa imeondoka. Tumefahamiana vizuri. Huyu ni mtu mwenye njaa ambaye hajapata nini? Chakula, na asipokula uhai wake utaondoka, na mbele yake kuna mzoga, anaambiwa afanye nini? Ale ule mzoga. Hii ni akhafu dararaini, ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Tufahamiana vizuri. Sasa Shekhe akasema wa rajulun qila lah, na mtu mwingine akaambiwa in tanawalta al-khamra, ikiwa utakunywa pombe, yashfika min al-maradhi, utapona huo ugonjwa ulionao. Fahuna naqulu, hapa tunamwambia hivi, la yahillu laka an tatanawala al-khamra, wewe huruhusiwi kunywa pombe. Mgonjwa ni dharura au sio dharura? Tumekumbuka manjaa ilikuwa ni dharura kule mwanzo, au sio? Na hapa pia ugonjwa nini? Ni dharura. Sasa mgonjwa akaambiwa kunywa pombe, ukinywa pombe utapona. Fahuna naqulu, atamwambia la yahillu laka an tatanawala al-khamra, wewe sasa hapa huruhusiwi kunywa pombe, sio halali kwako. Walau qila laka innahu yashfika min almaradi, hata kama umeambiwa hiyo pombe itakuponya huo ugonjwa, sio halali kuinywa. Limadha? Awalan li'annahu la yutayaqanu ash-shifa'u bihi, hakuna yaqini ya kupona kwa kunywa pombe. Fa innahu rubbama yashrabuhu wa la yabra'u min almarad, anaweza kunywa ile pombe na asipone ule ugonjwa. Fa innana nara kathiran min almarda, tunaona wagonjwa wengi yatanawaluna adwiyatan nafi'a, wanakunywa dawa zenye manufaa za halali, la yantafi'una biha, na hawanufaiki na zile dawa. Ni dawa sio za haramu, ni dawa za halali, na madaktari wamethibitisha zinatibu ule ugonjwa, na wanakunywa na hawaponi. Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo hiyo dawa unayoidhania wewe ya pombe haifai. Thaniyan, Jambo la pili, anna almarida qad yabra'u biduni ilaji, mgonjwa anaweza kupona bila dawa, bitawakkulihi ala Allah subhanahu wa ta'ala wa du'aihi lahu, anaweza kupona bila dawa kwa kumtegemea kwake Allah na kumuomba dua Allah. Akamuomba Mola wake, akawa na yakini na maombi na Mola wake na akapona. Na pia kuombewa na ndugu zake Waislamu, wa du'ai nasi lah, na watu kumuombea dua. Au haijatokea? Watu hawaponi kwa maombi, wengi wanapona. Wama ashbaha dhalika, hadha min haythu at-ta'lil. Ama min haythu ad-dalil, ama katika upande wa dalili, faqad jaa fi alhadith an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna Allaha lam yaj'al shifaakum fima harrama alaykum, Allah hajajalia ponyo yenu katika mambo aliyokuharamishieni. Hakuna ponyo kwenye haramu. Akhrajahu at-Tabarani min hadith Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mawqufan, wasahahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sahihihi fi sahiha. Ikiwa hiyo ndiyo hali, Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka shifa kwenye ponyo, kwenye haramu. Umekatazwa usinywe jambo hilo, pombe ni haramu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lam yuharrimuhu alaina illa li'annahu darrun bina. Allah hakutuharamishia pombe isipokuwa ina madhara kwetu. Fa kaifa yakunu almuharramu shifaa'un wa dawa'an, vipi haramu itakuwa ni ponyo na itakuwa ni dawa? Walihadha yahrumu tadawi bilmuharrama, na kwa hali hiyo basi ni haramu watu kujitibu kwa vitu vya haramu, kama nassa alayhi ahlul ilmi, kama ilivyoelezwa na wanawachuoni. Wala yuqalu hadha dharura, wala halisemi kwamba hili jambo la dharura, kama yadhunnuhu ba'd al-amma, kama wanavyodhania baadhi ya watu. Nimeleta hii kwa sababu Muhammad ametumia kaida ya kielimu ya kiusuli kuwahalalishia watu jambo la nini? La haramu. Lakini maneno ya ahlul ilmi yanatufafanulia sisi matumizi ya hizi kaida. Hauzitumii kwa akili yako na mahawa ya nafsi yako, unavyoona tu kwa mizani ya akili yako ukaileta. Uchaguzi uliopita Wazanzibari walipigwa au hawakupigwa? Ilitangazwa matokeo wakayakataa, wakapigwa. Uchaguzi uliopita nyuma yake walipigwa, walitangaziwa matokeo wakayakataa. Leo wewe hawa wazee wako unawapenda huwapendi? Yaani unaokuja kuwahimiza katika vitu ambavyo wameshaingia na wameshadhurika na wameshaumia, unakuja kuwachukulia kadi za kiusuli kuonyesha kwamba unazungumza kielimu. Hiyo ni elimu gani unayozungumza kuingiza watu katika matatizo? Tusema lau kama angelikuwa anayazungumza pasina kunasibisha na dini, sisi hatuna haja ya kuzungumza. Lakini unapotaja kanuni za kielimu pasina kuchunga maneno ya ahlul ilm katika kanuni hizo za kielimu na ufafanuzi wa kanuni hizo, wewe unafanya dhulma na unafanya khiana katika milango ya elimu. Akhafu dararain itakuwa iko wapi kati ya hawa wachaguzi wagombea wa urais? Hem, tusaidie. Akhafu dararain iko kwa nani? Si kwa yule aliyekuwepo? Nisaidieni. Si ni kwa yule aliyekuwepo? Sasa utuambie wamfanyia kampeni kwamba akhafu dararaini mwacheni aendelee na miaka mingine mitano iliyobakia, au sio? Lakini ukituambia akhafu dararaini hapa tumpe huyu anayekuja, huenda akafanya lipi atakuja kulifanya wakati mwenzake kaishaanzisha. Kwa nini unazungumza vitu vya uongo unavinasibisha na dini na unawafanya Waislamu kwa kusoma vitabu vya Kiarabu waaminishe kwamba unazungumza dini? Na mwanzo umekubali kwamba sisi tunafikiana na Abu Musa kwamba demokrasia ni ushirikina, ni ukafiri. Lakini tunachokizungumza hapa ni uchaguzi. Uchaguzi gani unazungumza?
Uchaguzi wa kisheria au uchaguzi wa kishaitani? Midamu hili jambo lina mipaka yake ya kinchi, liache liende kinchi, na uwaache watu kwenye huria walionayo. Usije ukalinasibisha na dini na kuwaingiza watu kwenye haramu, wakaingia kwenda kucheza madisko huko katika viuno kwa ajili ya kumshangilia mtu, na alipokosa wakapigwa na wakakataa kutoka barabarani, mpaka wengine wanauliwa kwa ujinga tu na maslahi ya watu wengine. Unapoingia kwenye uchaguzi, ukiambiwa fulani ameshinda na waliotangaza ndio wasimamizi, wajibu wako ni nini? Rudi nyumbani kalale, muombee dua aliyochaguliwa, ataenda vizuri ama ataenda vibaya. Lakini mimi sijamchagua. Juzi tuliona juzi juzi hapa wale wanini wale wagombea wanaopelekwa kwenda kuchujwa. Nyie mmempitisha wa kwenu kwa 100%, au sio? Wenye elimu na hilo jambo na wenye kuijua siasa yao na mfumo wa chama chao, wakasema kwa mujibu wa sera zetu sisi, huyu hafai kuwa mgombea, atakuwa huyu watatu, atakuwa huyu wanne. Alafu nyie hao mnaingia barabarani, hatutaki. Hamtaki nini? Simtoke kwenye chama. Kwa nini viongozi wa chama? Viongozi wa chama wanawajua watu wanaofaa kwenye chama chao, au sivyo? Wakamchagua anayefaa. Wajibu wako ni nini? Wajibu wako ni kusikia na kutii. Kumbe unawafanya watu waendelee kuwa si wasikivu na watiifu. Sasa wewe unaingiza watu kwenye madhara. Na lau ingelikuwa ni hivi, ingekuwa furaha, ingekuwa ni amani. Lakini watu wakishindwa wataingia barabarani, watavunja vitu vya watu, wengine wataibia watu. Na serikali ishatangaza aliyeshinda ni fulani. Wajibu wenu nyinyi kwa mafundisho ya dini yenu, tumesikia, tunatii, tunakwenda kukaa kusubiria mengine. Madhara yanayotukuta yanatokamana na maasi yetu sisi wenyewe. Sasa hizi dawabiti za kisheria huyu kijana anatakiwa akazisome vizuri, asitumie muda wa kwenye mitandao kuwaharibia Waislamu imani zao. Na hili ni jambo ambalo halifai. Nimalizie nasaha zangu kwenu na kwa Waislamu kwa ujumla kwa kuyasoma maneno ambayo yamezungumzwa na ahlul ilmi kama ilivyokuja katika vitabu mbalimbali vya dini yetu ya Kiislamu. Ametaja al-Imamu al-Ajurri katika kitabu chake Ash-Sharia katika safha ya 38 an Umar an Amr ibn Yazid annahu qala, asema Amr ibn Yazid, sami'tu al-Hasan ayyama Yazid ibn Muhallabi, nilimsikia al-Imamu al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala akisema katika masiku ya utawala wa Yazid, asema atahu rahatun wa atahu rahatun, walimjia kundi la watu kumja kumweleza mtazamo yao na kuipinga kwao serikali na kutokubaliana na utawala wa yule bwana. Fa amarahum an yalzamu buyutahum, akawaamrisha nendeni mkakae majumbani kwenu. Wataka kufanya maandamano, wataka kuchukua silaha, wataka wapambane na mtawala kwa sababu mtawala anafanyia dhulma. Akawaambia kalazimieni majumba yenu. Wayughliqu alaihim abwabahum, na akawaamrisha wajifungie milango ndani. Anasema Amru ibn Yazid, sami'tu al-Hasan yaqul, sami'tu al-Hasan ayyama Yazid ibn Muhallab yaqul, nilimsikia al-Hasan al-Basri katika zama za utawala wa Yazid ibn Muhallab anasema, atahu rahatun, walimjia watu, faamarahum an yalzamu buyutahum, akawaamrisha waende wakabakie majumbani kwao, wakalazimiane na nyumba zao, wayughliqu alaihim abwabahum, na wajifungie milango ndani, wajifungie ndani wasitoke nje. Thumma qala, kisha akasema, wallahi wallahi, ninamwapa Allah, law anna an-nasa idhabtulu min qibali sultanihim, lau watu Wanapojaribiwa wakapewa mitihani kupitia viongozi wao, watawala wao, sabaru, halafu wakasubiri katika ule mtihani wa kiongozi wao, ma labithu, wasingilikaa muda mrefu, an yurfa Allahu azza wa jalla dhalika anhum, kuwaondolea ile balaa walioipata kutoka kwa kiongozi wao. Lau watu raia wangelikuwa ni wavumilivu kwa mitihani wanayoipata kupitia watawala wao, basi wasingelikaa muda mrefu, Allah angekuwa ishafanya nini? Ameondoa ile dhulma na ile tabu wanayoipata kutoka kwa hao watawala. Wadhalika annahum yafzauna ila saifi, lakini tatizo ni kwamba wao wanakimbilia kwenye silaha, wanachukua upanga, wanaingia barabarani, wanaenda kwenye maandamano, wanaamua kupambana. Basi wakifanya hivyo, fayukaluna ilaihi, wanaegemezwa kwenye silaha zao, wanaachwa na mawe yao, wanaachwa na maandamano yao, wanaachwa na silaha zao. Kinachofuatia ni mkongoto kwenda mbele, wanapigwa mpaka wanakufa, watavunjwa miguu, watavunjwa mikono, na Allah anaondoa msaada wake. Si mnaona silaha zenu zinaweza kuondoa dhulma? Embu ondoeni. Mnakimbilia porini, mtarudi baada ya miezi 6 uchaguzi kuisha, au sio? Lakini mmekimbia kwa kipigo, mmeambiwa ameshinda fulani. Si aliyotangaza ndo mtawala wakati huo? Mtawala akatangaza ameshinda fulani, hatukubali. Ukubali nini? Mimi ndo msimamizi, nimesema ameshinda fulani, ni sawa ameshindwa, ni sawa ameshinda. Mimi nimesema amefanya nini? Ameshinda. Wajibu wako huo ni mtihani au sio mtihani? Huo ni mtihani. Wajibu wako ni kusubiri juu ya huo mtihani. Wewe umekataa kusubiri, ukashika upanga, ukashika jiwe, ukashika mti, ukaingia barabarani, ukaionyesha dunia. Allah anasema endelea na dunia yako, mimi msaada wangu kwako na uondoa. Kinachofuatia ni madhara. Wa wallahi, na ninamuapa Allah, ma ja'u biyawmin khairin qattu, hawajawahi kufanikiwa hata siku moja. Hakuna kheri iliyopatikana kwenye maandamano hata siku hii, hata siku moja. Hakuna kheri iliyopatikana kwa watu waliojitoa kupambana na serikali hata siku moja. Thumma tala, kisha akawasomea aya, watammat kalimatu rabbika alhusna ala bani israila bima sabaru wadammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wama kanu ya'rishun. Akawasomea hii aya, yametimia maneno ya Mola wako, maneno mazuri juu ya wana wa Israeli kwa namna walivyovumilia. Walivumilia nini wana wa Israeli? Shari na balaa la Firauni, au sio? Ni mtawala gani Tanzania aliyemfikia robo Firauni? Nani mtawala gani huyo? Wewe dharura gani unaenda kumtoa yule? Umeshaambiwa niacheni malizie miaka yangu 10, 5 iliyobakia, si muachie. Kelele za nini? Hatutaki. Haya, umeingia kwenye uchaguzi, ameshinda, hatutaki. Wataka nini sasa wewe? Wewe wataka tukutie bakora wewe. Kinachofuatia sasa, unajidhuru wewe, unadhuru mkeo, unadhuru watoto, unadhuru familia na jamii. Lakini ni fursa unazitumia watu kuwaibia watu pia, na wanazitumia watu pia vile vile kueneza uovu. Haya ni maneno walikwenda watu kwa Al-Hasan Al-Basri na akawanasihi, akawaambia haya maneno. Lakini pia akasema rahimahullahu ta'ala, i'lam, tambua ewe Muislamu, afaka Allah, Allah akusameh, anna jawra almuluki naqmatun min niqamillah, ujeuri wa utawala, ujeuri wa watawala ni adhabu miongoni mwa adhabu za Allah. Yani viongozi kuwa majeuri ni adhabu miongoni mwa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa niqamullahi la tulaqa bisuyufi, na adhabu ya Allah haiondolewi kwa upanga, upambanishi adhabu ya Allah na upanga. Wa innama tuttaqa Watustadfa'u bid-du'ai wat-taubati wal-inaba, inapambanishwa adhabu ya Allah kwa watu kuiondoa kwa kumuomba Allah dua, na watu kufanya tauba ya madhambi yao, na watu kurejea kwa Mola wao wakayaacha yale makosa. Wal-iqla'u 'ani dhunubi, wakajivua kwenye madhambi walionayo. Huo ndio mwongozo. Inna niqama Allahi mata luqiyat bisayfi kanat hiya aqta, adhabu ya Allah wakati wowote ukiipambanisha na upanga, yenyewe ndio inaenda kuukata ule upanga. Upanga hauwezi kuikata adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno ya maimamu wa Kiislamu wanaojua shari za kupambana na watawala, wanaojua maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kipimo gani ambacho unakuja kukiweka kwenye jamii ya watu? Akhafu dararaini, unakitoa wapi hichi kipimo katika hali hii na hasa katika nchi yetu ya Tanzania ambapo watu tuna amani ya kuzungumza uhuru katika dini yetu, tunaabudu hadharani. Wataka nini tena kingine wewe? Haya yaliyobakia yaondoe kwa tauba, yaondoe kwa kulazimiana na dini yako, na wepesi wa maisha unapatikana kwa waumini kwa kurudi kwa Mola wao na kulazimiana na mwongozo wa mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Kilichobakia kwa kijana, kama ameamua kufanya kampeni, awe muwazi tu, yeye aseme kwamba anamfanyia kampeni mtu wa ACT ama anamfanyia kampeni mtu wa CCM, na usinasibishi maneno yako na dini. Hili ni kosa, na hata wagombea unaowazungumza wanajua hii ni siasa na hiyo ni dini. Usichanganye dini na siasa. Wanaikusudia siasa ya demokrasia, usichanganye na dini, kwa sababu ni vitu viwili haviendi pamoja. Wao wanasiasa wasema hivyo. Au hamkumbuki kuna watu walikamatwa kwa kuzungumza siasa kwenye misikiti yao, kwa kuwazungumza watawala kwenye misikiti yao, kwa kufanya kampeni kwenye misikiti yao? Sio wamekamatwa wengi? Na kuna watu waliotumia mimbari hizi kuwafanyia watu kampeni wa upinzani kwa ile dhana kwamba wenyewe wakija watakuja kufanya mazuri zaidi. Mku akaambiwa msichanganye dini na siasa. Ni dini gani usichanganye na siasa? Hao wanaojua demokrasia wamekwambia hivyo. Wewe unataka nini sasa kama wewe sio mjinga wewe katika dini yako? Mimi nadhani ni bora angeenda kaisoma demokrasia akaijua kuliko kuzungumza kitu ambacho hukijui. Sasa haya nimeyasema, sisi Waislamu tuwe na amani, tuwe na utulivu, na tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie uchaguzi huu uishe kwa amani. Watakaopewa majukumu.